Na Godfrey Chacha Marawa. Kwa tukio kama hivi mlivyoliona ni makosa, ni kosa la gari kubwa, kwa sababu wanaendesha magari bila kwa utaratibu, wana overtake ovyo ovyo bila kuangalia mbele kuna nini. Kingine, madereva wa magari makubwa, yani muda mwingi wanaendesha gari hawapati muda wa kupumzika, ndio maana wanafanya kama hivyo magari wanafanya ajali. Umeona, hilo mimi ndo hoja yangu hiyo.
Unadhani nini kifanyike sasa?
Yani ni serikali tu kutoa elimu kwamba wapate muda wa kulala, wasifanye starehe mpaka kupitiliza. Umeona? Hilo nesi linaweza likakaa nafuu kidogo.
Huenda ajali hizi zinapelekea na wengine wanakunywa pombe. Kwa hiyo vijana waache, kama wanaendesha magari waache kunywa pombe, waendeshe kama wanavyobeba, wajue wamebeba binadamu.
Hao madereva mimi kitu ambacho ninachoona wazuiliwe kunywa pombe, ili mradi wao wanajua kama wamebeba abiria na ni wanadamu. Wasitopishwe ile hali ya kunywa pombe, ili mradi usalama upatikane kwa madereva na kwa watu wote.